Yo, mambo vipi, ni Swahili Graphics and it's another great day ya kujifunza graphics design, na ni wakati mwingine tena ambao tumekuletea tutorial ya mwendelezo wa ile series yetu ya After Effects. Na kabla yote nipende kuomba radhi kwa kutotoa tutorial kwa muda mrefu sana. It's been a month, imepita sijui ni mwezi saizi mpaka leo, lakini yote ni kwa sababu tu ya majukumu ya maisha. Tunajua tena tunapambana ili tuweze kuwa na hali fulani nzuri katika maisha, ni kitu ambacho wote tunapitia. So yeah, ni hayo tu, na nitakuwa najitahidi kutoa tutorial mpya kadiri niwezavyo kwa ajili ya kujengana kama ma graphics designers. Yes, na nisikupotezee muda wako sana. Katika tutorial tunakwenda kujifunza kuhusu masking. Na masking ni nini? Masking ni tuseme ni technique au ni skill ambayo inakusaidia wewe kuficha sehemu fulani ya labda workspace yako na kuruhusu sehemu fulani nyingine tena ionekane. Na kitu cha karibu sana ambacho tunaweza tukafikiria ambacho kinafanana na mask ni barakoa. Kwa saizi ni barakoa. Barakoa ni mask, si ndio? So barakoa ambacho inakifanya inaficha sehemu moja alafu inaruhusu sehemu nyingine ionekane, si ndio? Au inaruhusu sehemu nyingine ionekane alafu inaficha sehemu moja. Tunaweza tukatumia maneno hayo ku describe mask pia katika After Effects. Lakini pia sio kitu ambacho kipo kwenye After Effects tu, pia kipo kwenye XD, kipo kwenye Photoshop, kipo kwenye Illustrator. Kwenye XD sina uhakika sana, lakini na kipo kwenye Photoshop, lakini pia kipo kwenye Illustrator. So tukija kwenye After Effects ambayo ndio tutorial yetu ya leo, tukiendelea ku dive in, tutajifunza kuhusu parts mbili za masking, ambapo kuna masking ya text, lakini pia kuna masking ya nini? Ya shapes, ambazo ni vitu vile ambavyo tuna interact navyo sana kwenye After Effects au kwenye motion graphics, shapes na nini na text. So kwenye part ya kwanza tutadeal na text. So kwa haraka haraka ngoja niandike sample text ambayo tutatumia hapa. So utakuja utafungua photo hii After Effects yako, alafu utatengeneza composition kama ambavyo tumefanya tutorial zilizopita. Alafu kishafika hapa utakuja sasa kwenye text, alafu utaandika hapo Swahili Graphics kwa haraka. Nimekosea hapa hivi kidogo. So Swahili Graphics kama hivyo. Tukishamaliza utakuja kwenye layer yako, alafu utafanya nini? Utaiselect. Tunavyo deal na mask, hakikisha umeselect layer ambayo unataka kufanya nini? Kuwekea hiyo mask. So utakuja kwenye layer yako huku chini, alafu utaselect. Alafu tutakuja hapa juu hivi kwenye shapes. Na kitu ambacho nataka kufahamu kwamba ni kwenye text layers masking, nikija kwenye shape masking inakuja automatically. Na masking yenyewe basically ni shapes tu, ndio maana nikishafika tu kwenye shape wakati niko kwenye layer inaniselectia, inaniweka kwenye default mode ya nini? Ya masking. So unaweza ukaja hapo ukachagua labda nataka niweke masking ya circle au niweke ya star polygon, ellipse, chochote unachokitaka wewe mwenyewe. So ukisha select hiyo shape yako utakuja hapa hivi alafu utachora shape. Na ukishachora tu kama hivyo, tayari unaona nini? Maneno yetu yamepotea. Inamaanisha nini? Tumeshaweka nini? Mask. So by default hii masking labda preset tuseme ni ku-add, kwamba inafanya hichi kitu kionekane humu ndani ya hili mask, yani humu ndani hivi. Alafu huku nje ifanye nini? Kisionekane. So nikibadilisha hii preset hapa nikisema subtract, yataonekana huku nje, lakini pia yakikaa kwenye masking hayatafanya nini? Hayataonekana. So kuna presets nyingine nyingi ambazo unaweza ukacheza nazo hapo ukapata ukaongeza ufahamu wako, lakini kwa leo utadili na nini? Na hii subtract. So kabla ya yote hakikisha umeposition kila kitu chako unapotaka kiwe. So unaweza ukaselect labda ni mask, nataka iwepo, nakuja kwenye align hapa, alafu naambia nataka iwe katikati ya composition, na kama unavyoona tayari nikiselect mask ina deal na nani? Ina deal na layer. Kwa hiyo ni bond hiyo, ni bond ambayo unaingia ukishaongeza masking kwenye layer yako. So hakikisha umeposition kila kitu kiko fresh, ndio unaanza kufanya nini? Kufanya hizi motion. So pia kabla ya hapo mimi nataka labda hii mask yangu labda huku pembeni huku hivi iwe ndefu kidogo. Si nimesha select layer. Kama uko kwenye mask haitakuruhusu kufanya hivyo. So hakikisha umeselect layer kwanza au uko juu hapa kwenye mask. Alafu kishafanya hivyo njoo kwenye move tool hapa. Alafu tuta select hizi point mbili huku hivi. Ili kuselect mbili nafanya na select ya kwanza kama hivyo, alafu nashika shift. Nikishashika shift na select ile point yangu ya pili. Nikishafanya hivyo, nikiwa nazisogeza hivi, zinasogea tu hizi pointi mbili. Kwa hiyo mimi naongeza like upana wa masking yangu. So ningeweza nikaleta hivi. Nikwambia kwamba nikisubtract humu ndani ndo paonekani, huku nje ndo paonekana. Ndio hivyo effect ilivyo sasa. So hivi nitavirudisha tu huku pembeni. So nitaviweka kama hivyo. Nataka ianzie hapo mwanzo kabisa.
So nikishafanya hivyo, nimesha set mask yangu imekaa fresh na text layer yangu imekaa fresh. Kama unataka kuedit maneno hamna shida baadaye. Shida ni hizi motions ambazo tunazifanya. So tukishafanya kila kitu tumeshakiweka sawa, tunakuja kwenye nini sasa? Tunakuja kwenye keyframe zetu sasa. So utakuja kwenye mask hapa, na ndani ya mask unaweza tukadeal na vitu vingi sana kama unavyoviona hapo, kuna feather, kuna opacity, kuna expansion, lakini sisi tutadeal sana leo na nini? Na hii mask path. So nataka labda baada ya sekunde 2, tumeshajifunza kwamba keyframe tunaweka kutokana na muda. So baada ya labda sekunde kadhaa, labda hapa hivi, nataka mask yangu iwe wapi? Iwe hapa. So nita activate nini? Keyframe. Nikiactivate tu unaona kuna keyframe tayari imeshaongezwa hapa chini, si ndio? Lakini pia nitabonyeza P kwa ajili ya position ya layer nzima, tukiwa tuna include na mask yenyewe, ili position yake sasa ndio hii position unayoiona hapa. So pia nitaweka keyframe, si ndio? Nikiweka keyframe hapo, na nimeweka keyframe ya layer hii nzima. Sasa hizi nikianimate hii layer itakuwa inasogea na nini? Na hii mask yake. So nitasogeza hii time ruler yangu huku mwanzo, alafu nikishasogeza huku mwanzo nitaweka keyframe nyingine. So kwa sababu nisha activate hizi keyframes, sasa tu nikaja kwenye move tool, kwenye selection tool yangu hapa, au nikabonyeza V kui access, alafu nikisha access nasogeza hii layer yangu pembeni. So kisha umeshikilia shift ili usipate hii michezo chezo chezo kama hii hapa. So nikishikilia shift inakuja kwenye straight line. Lakini kama umeona layer yetu imehama na nini? Na mask yetu. So ambacho actually tunakifanya hapa ni kwamba tuna animate layer nzima, alafu tuna reverse ile animation ya nini? Ya mask. So hapa nikiplay size itakuja na ile mask yangu. Yaani nikisogeza hivi vitu hivi, chap, inatembea na mask, si ndio? Mpaka pale ambapo nimeweka keyframe ile mask kule chini, si ndio? So nikitaka mask yangu pia isisogee tena, nakuja hapa kubonyeza M kwenye keyboard. Kubonyeza tu M, utaona kuna mask hapa. Alafu imekuja na ile property ya nini? Ya mask path. So ili tuisogeze hii mask yetu ije huku ifunike hii text layer, uta click tu kwenye mask hapo kama hivyo, alafu utafanya nini? Utashikilia shift, utasogeza hapo kwa kutumia hii keyboard yako ili isogee kwa haraka. Tumeshika shift ili isogee kwa haraka. So kama hivyo imefika mwanzo, si ndio? Ikisogea undo, sogeza tena. And kama hivyo. Sasa nikiplay hapa utaona mask yangu haisogei, lakini text layer inafanya nini? Inasogea. So nikiplay kama hivyo, pap. Si umeona? So au tukija tukitumia hii time ruler ndio itatuonyesha vizuri. So unaona mask haisogei kabisa yani. So hiyo ndo trick ambayo tunaweza tukatumia, labda tunataka text isianzie pembeni. Inawezekana una composition kubwa and kuna vitu vingi, hautaki sa text ianzie huko mbali yani, afu ije ichafue chafue vitu and then unataka tu itokee katikati. Ongeza ukatumia nini? Ukatumia masking. It's a very good trick. Na kama umeshashtuka kwenye tutorial yetu tulitumia wapi? Tulitumia kwa upande wa shapes, ambayo ndo part ambayo tunaenda kuifanya baada ya hapo. So tunaweza tu kaihide ile hapa sababu hatuhitaji tena, and na mask zake tunaweza ukailock ili tusi disturb. And kwa part ya pili tutakwenda kufanya nini? Shapes. So kulock nimelock hapa tu hivi, sawa. And kwenye shapes nataka nitengeneze ile yangu ya shapes. Nakuja kwenye shape hapa, hakikisha huja select ile yote. Unafanyaje hivyo? Unaweza ukaclick tu hata hapa pembeni au ukaclick sehemu ambapo hamna layer, itakuwa haija select kitu chochote. Ukishafanya hivyo, una select sasa labda shape tool yako. Nikisha select hii shape tool, naweza nikachagua shape yoyote, naweza nikafanya masking kwenye shape yoyote ile ninayotaka. So nikishachagua shape ambayo nataka, kwa mimi nitadeal na rectangle tu leo. Labda nataka rectangle yangu kawe kembamba kembamba tu kama hivyo, si ndio? Alafu nika align vizuri katikati ya composition kama hivyo kabla sijaanza chochote. Lakini pia ongeza pia ukaweka anchor point yako katikati, ili tukishaanza kuweka effects tusije tukaanza kubadilisha. Ukibadilisha anchor point, kumbuka kuna keyframes za anchor point. Anchor point yako pia itaanza kucheza. So hakikisha unakuja kwenye layer hapa, alafu unakuja kwenye transform, alafu kwenye transform na click create anchor point, center anchor point in layer content. Na kama hivyo utaona anchor point yako imesogea wapi? Katikati. Then baada ya hapo tunaweza tukaja kwenye nini? Kwenye masking sasa. So tumesema kwenye masking, kitu cha kwanza na select layer yangu. Nikisha select layer yangu nakuja kwenye shape, kwa maana mask basically ni nini? Ni shape yoyote. Kwa hiyo pia nadhani base unaweza ukatumia hata pen tool kufanya hicho kitu. Hebu tujaribu hapa. Chukua pen tool, alafu katika hii sehemu hapa juu kuna options mbili. Kuna tool ya create shape, alafu kuna tool ya create mask. Nadhani tumeshasema kwenye kitu tunafanya text, lakini kama tujasema ndio hivyo. So nikichagua hii ya kawaida nitatengeneza shape ya kawaida katika layer hii ambayo nimeiselect. Lakini nikichagua tool hii hapa, nitatengeneza nini? Nitatengeneza mask. So sasa natumia pen tool, si ndio? Kumbuka tumesema mask basically ni kama shape tu. So nikaja nikaclick hapa, nikaweka point yangu ya kwanza, alafu nikaja nikaclick hapa hivi, nimeshika shift hapo, ili hata nikiclick huku nicholee kwenye mstari ambao umenyoka. Ni click na hapa hivi, hapa hivi, nimeshika shift tena, nashika shift tena huku. Sasa haitanisaidia kwa align kwa maana point zangu lazima tu zitapishana. So kama hivyo. So ili ni labda ni align tu hii. Sasa nikaja nika select shape layer yote, alafu nikaja hapa nika select au ka point kamoja, alafu nikakasogeza kama hivyo. Unaona tayari ishakaa sawa. Lakini pia kama ushashtuka, na shape yetu ishafichwa, si ndio? Kwa maana gani? Tuko kwenye mask mode. So nitabonyeza M kwenye keyboard kwa ajili ya kuaccess hii mask, na tayari utaona ile default preset ambayo ni add. Nikiweka subtract nitaona shape yangu upande wa pili, lakini shape ikiingia kwenye mask haitafanya nini? Haitaonekana. So bado tunataka tena ionekane baada ya sekunde 2. Yaani ni vitu vile vile ambavyo tumefanya kwenye text layer. So ni vile vile nataka baada ya sekunde 2 ionekane. So na kisha kile kitu changu kiko sawa kinapotakiwa kiwe, si ndio? Nikishakiweka hivyo naanza kuweka nini? Na activate keyframe zangu. Na activate keyframe ya mask, nabonyeza P kwenye keyboard kwa ajili ya position ya layer nzima, alafu na activate pia keyframe yake. Alafu nakuja huku mwanzo nasema nataka hii rectangle bwana irudi huku mwanzoni. So nabonyeza V kwa ajili ya selection tool, kishabonyeza V na idrag. Huku nimefanya nini? Nimeshikilia shift. Yeah, nikishafanya kama hivyo, baada hapa si nitaweka mask yangu itaificha hapa, so hapo inatosha. Nitabonyeza mask M kwa ajili ya mask kwenye keyboard, nitabonyeza M kwenye keyboard kwa ajili ya mask, alafu nikishafanya hivyo naweza tu nikaja nika select mask. Hakikisha umeselect mask yako. Usipo select utakuwa unasogeza layer nzima. So nikisha select mask, nikishika shift nikisogeza inasogea mask yake kama unavyoona. So kama hivyo nimemaliza, si ndio? Nikiplay, voila, inaonekana masking yangu katika shapes. Na ukiangalia tu vizuri hii video ya ambayo tunaielekea kuitengeneza, tunaona kwamba effect tulitumia wapi? Kwenye shape. Lakini pia inawezekana tulitumia kwenye hata haya maneno ambayo yanatoka yanaingia hivi ili asichafue design yetu yote. So hiyo ni masking katika shapes na masking katika text. Ni tekniki ambayo inatumika, inakusaidia wewe animation zako ziwe vizuri. Lakini pia ongeza hata ukaanimate hii mask path iwe tofauti, labda iwe inaingia na naniliu afu inaifuta. Unaweza ukafanya hivyo. Yaani ile inaingia haraka, mask inaingia taratibu afu zinafutana. Tutaona huko baadaye kama tutakuja kufanya kitu kama hicho. But cha msingi ni hayo tu. Stay tuned kwa ajili ya tutorial nyingine ambayo inakuja. Nadhani tutafanya ile video yetu sasa. Tutafanya text presets ambazo ni animations za text, na itakuwa ni video ya haraka sana. Inawezekana hata dakika 2-3 hivi. So stay tuned kwa ajili ya hiyo, lakini pia ni mwisho wa tutorial hii. Usisahau kuacha comment yako, kulike, lakini pia kushare baraka hii na mwenzako tukapate kujifunza kwa pamoja. Ni Swahili Graphics na nikutakia siku njema sana. Karibu sana.